لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Kabisa kusikudanganye kubakia kutangatanga kwa waliokufuru katika nchi.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Hiyo ni starehe ndogo, kisha makazi yao yatakuwa Jahannam, na ni mahali pabaya mno pa kupumzikia.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Lakini waliomcha Mola wao mlezi watapata mabustani yanayopita mito kati yake, watadumu humo. Hayo ni makaribisho yao yatokayo kwa Mwenyezi Mungu, na vilioko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kwa watu wema.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Hakika miongoni mwa watu wa kitabu wapo wanaomuamini Mwenyezi Mungu na yaliyoteremshwa kwenu na yaliyoteremshwa kwao, wakimnyenyekea Mwenyezi Mungu. Hawabadili aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani duni. Hao wana ujira wao kwa Mola wao mlezi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Enyi mlioamini, subirini na ashindaneni kusubiri, na kuweni macho na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Usiathirike ewe nabii kwa kuona makafiri wamo katika starehe za neema na biashara na uchumi unaoendea, wakienda huku na huku katika nchi. Hizo ni starehe za kupita njia na kila kipitacho ni duni. Kisha marejeo ya daima watayoishia ni Jahannam, na hapana makazi maovu kama Jahannam. Hayo ndiyo malipo ya makafiri. Ama waliomwamini Mwenyezi Mungu wakamwogopa Mola wao mlezi, watapata mabustani yapitayo mito kati yake, watadumu humo daima, kuwa ni wageni waliopokewa kwa ukarimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu aliyetakasika. Na yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mazuri kwa watu wema kuliko hayo wanayostarehea makafiri ambao yataondoka hayadumu. Hakika baadhi ya watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaamini aliyoteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na walioteremshiwa mitume waliokuwa kabla yake. Utawaona wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu na wanakuwa wanyonge kwake, wala hawabadilishi bayana zilizodhahiri kwa ajili ya kutafuta pato la duniani. Hilo na lingawa kubwa ni kitu duni. Hawa wana malipo ya ukamilifu kwa Mola wao mlezi katika makazi ya kuridhisha. Na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Hashindwi kuzidhibiti amali zao zote na kuwahisabia. Yeye ni mweza wa hayo na malipo yake yatawafika bila shaka. Enyi mlioamini, shikamaneni na subira na mwashinde maadui zenu katika kusubiri. Na kaeni macho kuilinda mipaka na mhofini Mola mlezi wenu. Katika haya yote ndiyo mtaraji kufanikiwa. Je, baada ya kuijua Qurani yamfalia Muislamu kusema kuwa dini ni kitumbali na siasa? Vipi uamrishe mema, ukataze maovu, uhukumu, ukatibiane mikataba na dola nyingine, ukusanye zaka na kuzigawa, upigane jihadi, ulinde mipaka na kadhalika na kadhalika, na uiepuke siasa? Amesema Profesa Khurshid Ahmad, Uislamu si dini kwa maana ya ovyo ovyo kama lilivyopotoshwa neno hilo, yaani kuwa umemhusu mtu maisha yake ya binafsi tu. Ni mwendo kamili wa maisha, unaoangalia kila midani ya uhai wa binadamu. Uislamu ni uongozi katika kila nyendo za maisha za binafsi na za jamii, za kimwili na kiroho, za uchumi na siasa, za sharia na mila, za taifa na za mataifa,